Karibu mtazamaji wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na leo hii tunakukaribisha ili tukaweza kuchanganua Biblia pamoja, tukiingia katika kitabu cha Danieli 10. Na leo tuko maeneo ya Naivasha, katika magereza ya Naivasha. Na kabla tuanze kipindi chetu na kabla nilete kwenu walimu, nikubali nikamlete mwalimu wetu James Muthoka atufungulie kwa ombi.
Basi tuweze kuomba. Tunaomba. Uishie mahala pa juu, mtakatifu muumba mbingu na nchi, tumekushukuru kwa uwepo wako na wema wako ambao umetuongoza kwa muda huu ambao tumekuwa katika sehemu hii kwa ajili ya kuchambua neno lako. Tunapoanza tuanze na wewe, tunapomaliza tumalize na wewe. Tufunulie kila jambo ambalo unakusudia tuweze kuelewa, kwani katika jina Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen. Asante mtazamaji, nikubali tu niwalete kwako walimu, na nitaanza na mwalimu wetu Wycliffe Sobera. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Ahlan wa sahlan mtazamaji, karibu katika uchambuzi wa Biblia.
Asante. Ningeomba mwalimu Wycliffe mpe mwalimu Wesley kipaza sauti. Mwalimu Wesley, karibu kwenye kipindi.
Asante na karibu.
Asante mwalimu Wesley Nyaramba. Alafu pia tuna mwalimu aliyetufanyia ombi, mwalimu wetu James Muthoka, karibu kwenye kipindi.
Karibu mtazamaji.
Na pia tunaye mwalimu Obadia Maina. Mwalimu, karibu kwenye uchambuzi wa Biblia.
Karibuni kwa uchambuzi wa Biblia na mwe tuwe pamoja.
Asante. Mtazamaji, kuna walimu wengine ambao wako humu ndani ambao sitawatambulisha kwa sasa, lakini ikifika muda wao wa kuchangia ama wa kuuliza ama kusema mambo, nitawatambulisha kwa majina yao. Na kabla tuanze kipindi chetu, nikubali pia nimlete kwenu mchungaji wetu Mwalimu Wesley. Ningeomba umpe mchungaji Bwana Agri Okeyo kipasa sauti ili kirasmi atukaribishe katika ukumbi huu.
Asante sana mwalimu.
Mwalimu, ningependa uweke mic karibu kidogo.
Asante. Asante sana mwalimu Sitati kwa nafasi hii. Kwa njia ya unyenyekevu sana nataka niweze kuwakaribisha katika eneo hii ya Naivasha Maximum Prison, na tumeshukuru sana kwa sababu ya kazi mzuri ambayo Hope Channel Kenya inafanya kwa kueneza Injili hasa katika maeneo ya magereza katika nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru na tunaendelea kusema ya kwamba muendelee na hiyo kazi, na hata siku ya leo we feel much humbled ya kwamba kama Naivasha Maximum tuko katika mtandao huu ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Kwa niaba ya officer in charge, kwa niaba ya Commissioner General na kwa niaba ya pastor wetu mkuu wa SDA Pastor Ombati, tunawakaribisha sana. Mungu aweze kuwabariki.
Amen. Asante mchungaji wetu na pia mwalimu Agri Okeyo. Mwalimu Wycliffe, tuko katika kitabu cha Danieli 10.
Naam.
Na katika Danieli 10 tunakuta kwamba ni muendelezo tu wa Danieli na Danieli 7, 10, 11, Danieli 8 kuanzia mstari wa 13, hata tuseme kuanzia mstari wa kwanza, Danieli 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, na pia sasa tumeingia katika Danieli 10. Lakini tunataka pengine tu katika utangulizi mwalimu, utupe tu kutueleza tunaenda kuongea juu ya nini na haswa kiini cha somo la leo ni nini?
Nashukuru sana mwalimu. Danieli 10 ni kama utangulizi ambao unaenda kutupea haswa ni nini ambacho tunaenda kukiangazia hapo katika sura zinazofuatia za Danieli. Sasa 11 na 12.
11 na 12. Ndio.
Tunapotazamia ni kama utangulizi ule, wakati unasoma kitabu unapata kuna utangulizi fulani umepewa ili hisia na mawazo yaweze kuwekwa katika hali fulani.
Kweli.
Ndiposa tutakaposoma sasa tukue tukirejelea yale, itatupea ni kama barabara ya kutuongoza tunapotembea.
Mwalimu Wycliffe, kwa hayo tu pia ningependa utusomee Danieli 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu ni cha Danieli 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Inasema, katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo.
Anza penyewe, ndio.
Katika siku zile mimi Danieli Nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Si kula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa.
Ndio.
Hata majuma 3 kamili yalipotimia.
Asante Mwalimu Muthoka James. Tulivyoambiwa kwamba Danieli, tunaambiwa kwamba unajua dhana tunayopata hapa ni kama alikuwa anatafutilia kujua mambo fulani. Sasa hebu tueleze tu katika inatupea nini ama inatuelekeza wapi kuhusiana na tabia ya Danieli kama nabii?
Asante. Unapoangalia kitabu hiki cha Danieli 10 mwanzo hiyo fungu la kwanza mpaka la tatu, kwanza linatuonyesha mambo kadhaa. Kwanza ni kwamba Danieli ilivyofika wakati anapoona jambo ambao anataka kulielewa, alikuwa na ile tabia ya kuomba.
Ndio.
Mara ya kwanza tunakumbuka wakiwa na wale vijana wengine waliitana katika Danieli 2 wakaenda kuomba kwa pamoja.
Ndio.
Inapofika hapa anasema aliona ni vizuri akawacha mpaka vyakula vilivyo na vinavyotamanika kwa sababu alikusudia kuyajua yale alikuwa anaonyeshwa. Akaingia katika maombi ndio akaweze kufahamu kama ilivyokuwa tabia yake, kwa sababu Danieli alikusudia kujua kwamba hawezi kujua jambo lolote kama mbingu haijamfungulia.
Kabla. Asante. Asante. Mwalimu Francis hapo nyuma, mpe mic. Mwalimu Francis, katika mambo haya pengine tu tueleze kwamba je, sisi Wakristo wa sasa tunastahili kufuata vipi tabia hii ya Danieli katika Ukristo wetu wa sasa?
Ukristo wetu wa sasa.
Ningependa usimame mwalimu ili uonekane na uniwekee mic karibu.
Katika Ukristo wetu wa sasa tunafaa kuingia katika vitabu tuweze kuvisoma na kuweza kuona jinsi manabii na mitume jinsi walivyofuata, na sisi tuweze kufuata hivyo.
Ndio.
Ili tuweze kuenenda jinsi Mwenyezi Mungu anataka.
Aha.
Kama vile Danieli alivyokuwa akienenda na hata Mungu akamtumia kuweza kufasiri ndoto ya Nebukadneza na kuweza kumfasiria Belteshaza yale maneno yaliyokuwa yameandikwa katika ukuta. Kwa hivyo hata sisi tutakaponyenyekea miguuni pa Mwenyezi Mungu na kuweza kuenenda jinsi Mwenyezi Mungu anavyotaka, ukweli kabisa tutaweza kuoneshwa mambo ambayo hayana budi kutukia.
Ndio. Ndio. Asante, asante sana. Mwalimu Lewis, pengine tu utueleze, tunaona kwamba Danieli ameomba, amefunga, na huku kufunga tunaona na hali vyakula ambavyo ulimi umezoelea. Sijui pengine tuelekeze tu kwamba kufunga kuna maana gani, na tunaona kama kuna kufunga ina tofauti. Unajua kuna kufunga watu hawali kitu, lakini tunaona kama kuna tofauti hapa.
Kwa kufunga ambapo tunakutazama mahali hapa ni kwamba Danieli kwa uzoefu wake wakati anapopata shida yoyote, yeye lake alikuwa anamwelekea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na katika hali hiyo tunaona kwamba hapa anapopata jambo ambalo linamtatisha, tunaona kwamba yeye anachukua hatua ambayo ni ya kuwa katika hali ambayo ni ya kufunga.
Ndio.
Na kufunga ambapo tunakuona mahali hapa si kufunga kule ambapo ni kwa kujinyima kila kitu.
Aha.
Lakini kufunga ambapo tunakupata mahali hapa ni kwamba yeye anajinyima zile vitu ambazo ni tamu tamu ama zile vitu mzuri kwake. Maana hata tunapotazama tunaona kwamba hata hakujipaka hata mafuta. Yaani alikubali kwamba yeye akuwe kwamba kimwili wake aonekane kwamba amechakaa. Yaani anaonyesha kwamba yeye si wa dhamana. Na anaonyesha kwamba kile ambacho anachokihitaji lazima kwamba huu mwili ambao ako nao auonyeshe kwamba hauna maana, ndipo naye Mungu akawe katika hali ambayo ni ya kuweza kumjibu ombi lake.
Swali tunakuuliza mwalimu, hivi vitu ambavyo aliwacha kula ina maana kwamba pengine zinakuweka katika hali ya kimwili ambayo haiwezi kumtii Mungu vizuri na kumfuata vizuri?
Ndio. Kweli kwamba vitu hivi ambavyo anavyokataa kuzivikula ni kwamba kwa mtazamo mwingine tunaona kwamba huwa zinakuweka kwamba mawazo yako iwe mbali na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi diposa anachukua hatua hii, ndipo mawazo yake iweze kufocus kwa Mungu.
Amina, amina. Mwalimu Obadia, hebu tuelekeze ni shida gani walizokuwa nazo wakati huo kama wana wa Israeli zinamfanyizia Danieli anang'ang'ana na Mwenyezi Mungu hivi?
Asante. Naamini mwalimu, kile ambacho naweza kusema kuhusu changamoto ambayo Danieli alikuwa anaiombea ni kwamba Wenzake tayari walikuwa wamerudi Jerusalem, na ilikuwa ni ya kwamba waweze kuendelea kufanya ujenzi wa hekalu na hata kuta za Yerusalem. Lakini kulikuwa na kabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wale wa Samaria. Hivyo ya kwamba alihitaji ili Mungu aweze kufungua milango na uwezekano wa kazi hii kuendelea. Kwa hivyo hilo ndilo pambano ambalo alikuwa anaona linaendelea.
Asante. Mwalimu wetu Wesley, chukua kipaza sauti. Kuna ukiangalia Danieli anapoanza kuomba mpaka sasa, tunakuta kwamba huenda maombi haya hayakuanza hapo. Tunaona ni kama mambo haya yalianza nyuma. Endelea mwalimu.
Ndio.
Sikumalizia utamu.
Kweli. Tunaona kuwa Danieli anapoanza kuomba ilikuwa siku 21.
Ndio.
Na kuna mambo fulani yalikuwa yanatendeka ndiposa maombi yake yakajibiwa. Baada ya siku ngapi? 21. Wakati ambapo alipoanza kuomba, kulikuwa na mambo fulani yanaendelea pale katika ufalme wa Uresia.
Ndio.
Ambapo mpinzani ambaye ni Shetani ambaye tunayemjua alikuwa anapingana yeye akisema huyu mtu hawezi enda.
Shetani,
Kwa nini? Maombi ambayo ilikuwa inaletwa ni maombi ya kuleta wokovu kwa nani? Kwa wana wa Israeli.
Sasa mwalimu, pengine hapo tu kumaanisha kwamba unaona anaomba siku 21, kumaanisha hatustahili kusita kuomba.
Kweli.
Unajua mimi nikiomba wiki moja kitu kisifanyike, ninaweza badilisha maombi ama maneno.
Ndio. Kwa mara nyingi unapoombea jambo na hilo jambo halitendeki vile unapotaka, mara mingi unakufa moyo.
Ndio.
Lakini Danieli aliendelea kufanya nini? Kuomba.
Kuomba.
Na unajifunza kuwa tuombe bila kufanya nini? Bila kukoma.
Kukoma.
Ndio, maombi ambayo tunapoomba, kuna maombi mengine yanachukua muda. Kwa nini? Kuna vita vinapoendelea ambapo hatuoni.
Asante. Mwalimu wetu Wycliffe, tusomee mstari wa 4 mpaka wa 9.
Kitabu ni kile kile cha Danieli 10:4 hadi 9. 4 inasema, na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Ndio. Ndio.
7. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha.
Ndio.
8 inasema, basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu.
Ndio.
9. Walakini naliisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi.
Ndio. Asante. Bwana Wanjala, nafikiri mpe microphone yako huko nyuma, naomba asimame. Pengine tu tueleze mzee, ni nini kinachotendeka hapa?
Hapa
Na njozi hii inaangazia nani?
jozi hii inaangazia Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna hata malaika
Ukisema Mwenyezi Mungu unamaanisha Mungu Baba ama Mungu Baba?
Mungu Baba ambaye ni mkuu na ni huyo ndio Yesu Kristo, ndio amevaa rangi safi, uso unang'aa tena ni moto, na mikono yake, miguu yake na rangi za kama samba iliyosuguliwa sana, na sauti kama maneno kama sauti ya umati wa watu, yani kundi.
Aha. Aha. Asante, asante mwalimu. Nataka sasa utueleze ni jambo gani linaonekana hapa na kwa nini uone kwamba ni Kristo. Kuna kitu ulikuwa umeanza kusema, kwa nini unaona ni Kristo?
Ninaona ni Kristo kwa sababu yeye alivyoonekana katika maono ya Danieli alitishia sana, na hata wenzake wakakimbia, na walivyotoroka yeye hata akaishiwa na nguvu.
Ndio. Aha.
Na baadaye tuliona ya kwamba alivyoishiwa na nguvu, huyo huyo tu ndiye tena alimpa pumzi ya kumpa nguvu, akawa tena na nguvu na akaendelea kueneza injili ya Bwana.
Aha. Asante. Mwalimu James, pengine utuongezee ushahidi tu tujue kwa nini tunasema ni Kristo katika mazingira haya.
Asante.
Na ni aya gani pengine kwa Biblia tunaweza angalia ionyeshe kwamba kweli ni Kristo?
Kristo. Asante. Mtazamo wa kitabu cha Danieli huwiana sana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Ambapo unapoona Kristo akielezewa katika Danieli 10 fungu hilo la 5 mpaka la 9 linauiana kabisa na kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia 13 kuteremka. Ningeomba kama inawezekana, yes.
Inasema Ufunuo Yohana 1:13 inasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Yeah. Yes.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Asante.
Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Asante. Na ndio tujue sasa ni nani, si tusomee fungu la kwanza.
Inasema fungu la kwanza.
Ufunuo 1:1.
Inasema mwalimu, ufunuo wa Yesu Kristo.
Asante. Alionyesha Yohana mtumishi wake mambo ambayo yatakuja katika nyakati zijazo.
Endelea mwalimu.
Kwa hivyo tunaongea kuhusu Kristo ambaye sasa kwa sababu anataka mambo haya ya mwisho wa ulimwengu yaweze kueleweka, anamtuma Danieli, anamfunulia Danieli, na ni sasa ni kama amekuja kumuonyesha kwamba ni mimi nimekuwa chanzo cha unabii wote umepata.
Ndio.
Nataka uyaelewe mambo ambayo nimekusudia ama mbingu imekusudia ulimwengu ujue kupitia kwako. Na kwa hivyo yeye anajifunua kwake Danieli. Kumaanisha kwamba kuna nyakati nyingi kwamba Kristo tukimuita anakuja kwa maisha yetu, anajifunua. Kama kuna nyakati ambayo tunakuwa tuko kwa giza na hatujui ni nini tunaona mbele na tunatarajia, na kuna mambo fulani yanakuwa magumu kwetu, Kristo anajidhihirisha kwa wale wanaomuita, anajidhihirisha kwao.
Amen. Asante Bwana Peter Chesaine, tumpe kipasa sauti. Bwana Peter, pengine tu tuonyeshe hapa Danieli, njozi hii inapomtokea kuna mambo ambayo yanatukia pale ambayo yanawafanya hata wengine wanatoroka, lakini Danieli hatoroki. Sijui kama tunaona Danieli hatoroki, ako pale tu, lakini wengine wanatoroka. Je, Yesu atakapokuja mara ya pili kutakuwa na watu wa kutoroka na wa kutotoroka?
Ya kutakuwepo na watu wa kutoroka. Sababu moja ya kusema hivyo, kisa hiki ambacho kinatendekea Danieli ni sawa na kisa ambacho kitakuja kufanyika katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kuanzia pale 15 kuendelea, ya kwamba wakati mwana wa Mungu Yesu Kristo atakapoonekana akija pamoja na mawingu,
Ndio. Ndio. Ndio.
wale watu ambao walimkataa, wasiotaka kumwamini yeye kwa wakati huu, watashikwa na tetemeko kama lile na watafute mahali pa kujificha.
Ndio.
Lakini wale ambao wamemtumaini Kristo watakuwa na nguvu ya kusimama na kumlaki yeye.
Ndio. Amina, amina. Asante sana Bwana Peter, unajua una jina kama langu. Peter, hata mimi naitwa Peter. Asante. Sasa tunaona kwamba nafikiri katika hali hii jambo la mwisho pengine Mwalimu Wesley utuonyeshe. Tumeona huyu anayeonyeshwa ambaye tunasema ni Kristo, kuna mambo mawili. Amevaa nguo ambayo kuna vazi fulani amevaa. Na pia tunaona amefungwa inaitwa nini ile? Hebu isome mwalimu. Kuna lugha inayotumika hapo.
Inasema ni 5, inasema naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani na viuno vyake vimefungwa dhahabu safi.
Hapo. Viuno vyake vimefungwa nini?
Dhahabu safi.
Na pia amevaa nini juu?
Nguo za kitani.
Nguo za kitani. Mpe mwalimu. Mwalimu, vitu hivi viwili vinaashiria nini?
Asante mwalimu. Vitu hivi viwili inaashiria kuwa kwanza alikuwa kuhani.
Kuhani, kwa sababu ya
Kuhani ya
nguo ya kitani. Aha.
Na pili, hiyo mshipi yenye amefunga inaonyesha yeye ni nini? Yeye ni jemedari mkuu wa nini?
Jemedari.
Wa vita.
Aha. Sasa mambo haya mawili inamwangukia mmoja tu ambaye ni Yesu.
So inakuwa mtu mmoja na huyu ni Yesu Kristo.
Asante. Mungu awabariki sana. Walimu, nafikiri tunapoendelea tumebakisha dakika kidogo, lakini kabla tuende mapumziko nikubali tu tuongeze kitu kidogo. Tunaona kwamba katika Danieli hiyo 10 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 19 inatuonyesha kwamba Danieli anafika mahali sasa anasema, unajua 10 ilituambia kichwa chake kimeangalia chini, sio?
Mwalimu, wiki alafu nini kikatendeka mstari wa 11?
Mstari wa tulimalizia 9.
9, anza 10 basi.
10 sasa inasema, natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu.
Ndio.
11 akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa.
Ndio.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kuinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Umefika mstari wangapi mwalimu?
12.
Endelea.
13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia.
Asante mwalimu. Nafikiri hiyo mistari ambayo tumesoma tumeona kwamba Danieli ameguswa, sio? Sasa na huu mguso umefanya vitu vitatu. Hivi vitatu ndio ninataka nielezee. Kuna mwalimu hapo nyuma. Mwalimu hapo nyuma. Mwalimu, kuna vitu vitatu, nimesahau jina lako.
John, naitwa Jones.
George?
Jones.
Jones. Mwalimu Jones, kuna vitu vitatu ambavyo tunasikia vimetendeka baada ya Danieli kuguswa, amefanywa nini na nini, na huko kuguswa kunaangazia nini?
Hapa tunaona ya kwamba Danieli anapoguswa aliweza kusimama na kusikia yale maneno alikuwa anayaomba.
Kweli?
Kwa hivyo malaika anamuguza akimletea jibu bila alikuwa analiliomba. Ya pili, Danieli anaweza kunena yale maneno alikuwa anayaomba kwa sababu alikuwa amedhoofika katika hali ya mvurugo ya kiakili.
Ndio. Ndio.
Ya tatu, tunaona ya kwamba anamtia nguvu. Kwa hivyo malaika anapomguza Danieli ameweza kupata nguvu kwa sababu aliweza kumfariji na kumwambia usiogope.
Asante. Mwalimu, tuletee kipaza sauti. Mwalimu Obadia, yako ni ya mwisho, dakika moja tu ili tuende mapumziko. Hapo hapo tu.
Okay, asante. Lile jambo Okay, asante.
Katika huo mguso tu pia.
Kuna mambo matatu ambayo tunaona katika miguzo yote mitatu. Na tunapoangalia jambo la kwanza, mguzo wa kwanza anaambiwa usiogope Danieli. Kwa hivyo anaonyeshwa kwamba ana sababu ya sasa kupewa habari ni kwa nini huu mguzo unamguza. Maombi ya Danieli yamezifanya mbingu zichukue hatua.
Ndio.
Hivyo ya kwamba maombi yale yalikuwa na nguvu na tayari yalikuwa sasa yanajibiwa. Katika mguzo wa pili anaambiwa kuongea. Na jambo hili ambalo nataka niseme ni ya kwamba hivyo Mungu sio tu anazungumza, anataka pia kusikia hisia zetu na mahitaji yetu ili tufunue vinywa vyetu na tuweze kueleza. Katika jambo la tatu ambao ni mguzo wa tatu, unamrejeshea nguvu. Na ningependa niseme ya kwamba mguzo wake unaonyesha upendo ambao unatoka kwa Mungu na pia tumaini ambalo Mungu analitoa kwa mwanadamu.
Ndio. Kweli. Asante.
Asante.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko na tutakapotoka mapumziko tutaendelea na kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Kumbuka leo tuko katika gereza la Naivasha, huku Naivasha Maximum Prison, na kipindi hiki kinakuja kwako kutoka huko. Na pia tunasema kwamba ikiwa unatamania kwamba tuje katika kanisa lako, niandikie ujumbe mfupi kwenye Facebook Peter Pastor Sitati. Kama si hapo, nenda kwa Hope Channel Kenya ama katika ukurasa wa uchambuzi wa Biblia. Tunaenda mapumziko, usiende mbali. Mungu akubariki. Mtazamaji wetu, tumerudi tena kutoka mapumziko, na tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tumesha kuelezea kuhusiana na njozi hii ya Danieli ambaye aliipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tumemwona kama vile walimu walivyoeleza kwamba Yesu ameshuka, na kumbe ni kusudi lake njema kwamba watu wote wa dunia hii waelewe makusudi yake katika maisha yetu.
Ndio maana neno lolote ambalo tunatafutilia katika maandiko tusilolielewa, mwenyewe anashuka katika njia fulani fulani kutuelezea. Katika dunia ya leo pengine hatutamuona Yesu mwenyewe, lakini anatuma watumishi wake kuja kutuelezea mambo haya na kutufafanulia, kwa sababu kuna mambo mengi Roho Mtakatifu ameweka katika watu ambazo ndizo talanta zinazotumika katika utumishi. Na hivi tulikuwa, mwalimu, tulikuwa katika Danieli 10 tukasoma mpaka mstari wa Wa 13.
13.
13. Sasa tafadhali soma mpaka ufike 19.
Nafikiria nimalizie wa 13, sikumaliza. Ilikuwa nasema lakini Mkuu wa ufalme wa Uajemi, Aya, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia.
Endelea. Anza tu 13 basi. Ndio.
Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. 14. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. 15. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. 16 inasema, na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, Ee Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa nguvu. 17 Maana mtumishi wa Mungu Bwana wangu huyu atawezaje kusema na Bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu.
Ndio.
Akasema, ee mtu upendwaye sana, usiogope. Amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam, uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, ee Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi.
Asante. Asante mwalimu, tumeona alivyosoma, tunaona ameguswa kwanza na malaika, sio? Sasa huyu malaika anapomgusa anakuja kuanza kumwelezea mambo. Mpe mwalimu mdogo kipasa sauti. Huyu malaika anapokuja kumwelezea Danieli haya mambo, bwana mdogo, tunaona kitu hapa, tunaona tofauti. Unajua malaika ni roho zinazohubiri, sio? Sasa pia tuna, unajua kama huko kwetu tuna roho zile, ukienda kwa watu fulani, kuna watu wana smile hapa, kuna watu ukienda kwao kuna roho zingine huko, lakini tunaona huyu malaika wa Mungu haitishi kitu, lakini zile roho za nyumbani za kwenda kupiga mikebe kwanza ndio waambiwe kitu. Tofauti ya hizo roho na hii ya Mungu ni gani?
Kama ninavyoangalia katika maandiko ndipo nifahamu ya kwamba utofauti wa roho za miungu na roho za Mungu Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mlipewa bure, Toeni bure.
Na mtu. nanyi toeni bure. Amen. Hiyo ni Mathayo 8:10.
Kwa Mathayo 8:10.
Ama ni Mathayo 10:8, samahani.
8:10. Ndio.
Endelea mwalimu.
Halafu ninapo tena kuweka pale ushahidi ingine ni kwamba ikiwa ni Yesu mwenyewe Kristo wakati aliambia malaika ya kwamba kwa kanisa liliyoko wapi? Waefeso.
Ndio.
Andika haya. Ni yeye anenaye ni yule ashikaye zile nyota 10 katika mikono mwake wa kuume. Ndio.
Sasa ndipo tunaona, asante mwalimu mdogo. Tunaona nafikiri vile ameeleza kwamba malaika wa Mungu haitishi kitu ili afanye kitu. Lakini wale mababu wetu wa zamani tunaendanga kuomba, unaambiwa ulete mbuzi mweusi, sijui kuku wa bluu. Sasa unaona unaitisha vitu fulani ndio, lakini ya Mungu ni bure. Jambo lingine pengine tu mwalimu mdogo tuelezee kwamba Danieli anapokutana na huyu malaika anapokutana na Danieli, mambo gani haswa yanaendelea?
Kitu cha kwanza hapo tena vile mimi naona maandiko ikisema tuna kuokopa. Tuna kuokopa hapo. Na kawaida kuokopa unapopewa habari njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima uokope.
Ndio.
Na nikiangalia tena katika maandiko katika kitabu cha Yeremia 6 Sura yake ni 24.
Ndio.
Wakati Mungu anasema wakati ya kwamba Sunday law itakapofika, tuna wengi nguvu zimeanza kufanya nini?
Kupotea.
Zinapokuwaishia.
Asante mwalimu. Nafikiri ili tuendelee, mpeana kipasa sauti kwa ndugu yetu Wycliffe. Ndugu yetu Wycliffe, pengine utuelezee tu, tunaona kwamba hapa tumalizie hiyo hali ya malaika na mambo ambayo yanayotukia pale.
Nafikiria kuna jambo mawili tu ningependa kutajia. La kwanza ni kwamba tunaposoma kitabu cha Ufunuo 19, unajua kuna wengi wamesema kwamba labda tunaweza abudu malaika 19:10 nasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
19:10.
Anasema hapo alikuwa amsujudie nani? Malaika.
Ndio.
Akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Ndio.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya una. Hasa hapa Yohana anapata himizo ya kwamba hata kama ni malaika basi lazima tufanye nini? Tusiwaabudu hao, lakini tumsujudie Mungu.
Ni wenzetu.
Sasa jambo la pili katika kitabu cha
Lakini hapa Kenya nani mtumishi, kuna watu wanaabudiwa hapa Kenya.
Kuna wengi.
Sitaki kusema wanafanyiwa vitu fulani fulani, lakini kuna watu wanaabudiwa.
Nafikiria ni kukosa kupata ile inajulikana kama elimu haswa ya Biblia, labda wakizingatia fungu kama hilo. Na vile vile kuna watu ambao wamesema unaweza zungumza katika lugha ya malaika. Unaposema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:1 inasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo.
malaika,
Kuna wengi
Sasa ndio tunataka kujua hapo mwalimu. Ile lugha Gabriel alikuwa anaongea na Danieli, Yesu alikuwa anaongea na Danieli, ilikuwa ya malaika na Danieli alielewaje?
Katika Biblia nzima haswa kitabu cha Danieli tunapopata Gabrieli anapokuja kuzungumza Danieli kumtafsiria ndoto ama njozi, anazungumza katika lugha ambayo Danieli anaelewa.
Sasa ni Kiibrania.
Ni Kiibrania. Kwa hivyo ukipata mmoja anasema kuna lugha ya malaika ambayo sisi wenyewe, yeye ni mwanadamu si malaika, lakini anazungumza lugha ya malaika, alafu anatuambia sisi hatutaelewa, basi hapo kuna kasoro kidogo.
Kuna kauongo.
Kuna kauongo kidogo.
Asante mwalimu. Na nataka tusomee mstari wa 20 na 21.
20 na 21 inasema kitabu cha Danieli 10:20 inasema, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku.
Anasema nitakuja kupigana na mkuu wa nani?
Wa Uajemi.
Wa Uajemi, aha.
Nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uyunani atakuja.
ndio,
21, lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu.
ndio, Walimu ambao wamekaa karibu na mimi, sijui kuna jambo tunataka tupate hapo. Naona walimu sasa waniangalie, lakini tunaona kwamba anasema kwamba sasa anaanza, kunajua tunaanza kuonyesha picha tofauti. Tunaonyeshwa hapa. Mwalimu, sijui kama kuna mwalimu yeyote ako tayari. Je, huyu ambaye ni mkuu wa Uajemi ni nani ambaye Gabrieli anataka kuanza kupigana naye? Kama kuna kwa walimu mpe kipaza sauti mzee.
Asante sana mwalimu. Nafasi hii tunaona mahali hapa, huyu mkuu wa Uajemi ni ule shetani ambaye ameweza kuzuia hata mawasiliano kati ya Danieli na Kristo.
kweli Ndio.
Ndio Kristo anaingilia kati wakati Gabriel amezuiliwa. Ndipo anaingilia kati ili aweze Gabrieli apeleke ujumbe kwa Danieli. So tunaona kwamba huyu ni shetani ambaye kila wakati ukaa katikati ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu.
Kuna mtu anataka kuongeza kitu katika upande wa class? Tupe mwalimu Obadia. Mwalimu Obadia, nafikiri ni kweli ni mkuu wa Uajemi ni shetani.
Ndio.
Hiyo ni inaeleweka wazi. Kuna mambo mengine gani ambayo yalikuwa yanatokea inamfanya shetani anang'ang'ana kuzuia?
Asante. Unapoangalia swala lenyewe ni ya kwamba ni vita vikali, vile vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ndio.
Jambo la kwanza, huyu mkuu wa Uajemi ambaye ni Koreshi hangeweza hakika kupigana na mbingu.
Ndio.
Kwa hivyo kuna yule ambaye yuko nyuma ya pazia anamsukuma ili kupigana na ufalme wa Mungu, na ni shetani. Na hivyo ya kwamba wakati Danieli anapoomba ya kwamba Mungu anaingilia kati ili kuleta ushindi dhidi ya watu wake. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba pambano, ushindi unapatikana kwa watu wa Mungu. Maana watu wa Mungu pia wakiachwa peke yao ni ya kwamba pambano litakuwa kali zaidi.
Yes.
Lakini Mungu anaingilia kati.
Asante. Mwalimu Wesley, kuna kitu kinaendelea pia kingine ambacho shetani anajaribu kuzuia. Kumbuka Ezra wameondoka.
Ndio.
Aha.
Kweli ukiangalia pia kuna jambo ambalo linafaa kutendeka. Na jambo hili tuliona pale Danieli sura ya 8.
Ndio.
Kuna mambo fulani yanafaa kuendelea. Na shetani anajua mambo haya yakianza.
Mwalimu, tunataka kujua ni mambo gani?
Ukiangalia una kujenga ama
kujenga tena hekalu la Yerusalemu
Mungu na ukuta wake. Na hiyo huduma ilikuwa ifanyike na nani? Na wana wa Israeli.
Ndio.
Lakini shetani hataki waende. Kwa nini? Hekalu ikianza kujengwa, kuna mambo fulani, kuna ile miaka ambayo ikianza na hatima yake ifanya nini? Itimia.
Hekalu la mbinguni kutakaswa.
Kutakaswa. Na pale kutakuwa na nini? Na wokovu wa wanadamu na wana wa Israeli. Kwa hiyo shetani alikuwa anapingana kazi hii ifanye nini? Ianze, na Yesu Kristo alifanye yale ambayo anafaa kufanya kwa wakati ule.
Amina. Mwalimu Francis, uko nyuma, mpe kipaza sauti. Mwalimu Francis, katika maisha yetu ya leo Kristo, ni nini hasa shetani anaweza ng'ang'ana kutuzuia? Na unapoangalia watu wengine ambao hawajamjua Kristo, shetani unaona anawashika mateka vipi vipi, na ni vita gani tunaona katika maisha yao?
Vita vile shetani anazo atupiga kwazo zinapatikana katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 17.
Aha.
Mahali pale tunaona
Ngoja tuisome mwalimu. Acha tusome tu huku, mpe tu kipa. Inasema na joka akamkasirikia yule mwanamke.
Ndio.
Akaenda kufanya vita dhidi ya wazao wake waliosalia.
Ndio.
Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Hiyo ndiyo ya muhimu sana katika maandiko, na tunaona wana wa Israeli walipofika jangwani walikosa kuenenda katika amri za Mwenyezi Mungu na Mungu akawamalizia mahali pale jangwani. Tukisoma kitabu cha Yohana wa pili, nafikiria ni pale wa pili 2 mstari wake wa 4.
Ndio.
Inasema nini msomaji?
Yohana wa pili.
Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 2.
2:4.
Mstari wa inasema yeye asemaye nimemjua, wala azishike amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
yeye anayesema ndio Kwa hivyo tukiangazia jinsi swali lile uliloliuliza, tunaona shetani anapitia kutumia amri za Mungu, akiwaambia zile amri za Mungu ni nzito tusiweze
hauwezi wewe huwezi.
Kwa hivyo shetani amemulika mahali pale sana, ndio tukose kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Na hawa watu ambao pengine hawajamjua Mungu, unajua kuna watu ambao shetani ameweka katika kongwa. Wewe unaona ni shetani ni vitu gani haswa anafanya ili kuwashikilia pale? Unajua kuna watu unaenda kumhubiria na unakuwa kama adui.
Ndio. Shetani kupitia mahali pale amelete raha. Raha iko mahali pale inawavutia sana. Kama ni ibada, kama ni uimbaji, chochote kile kimeletwa mahali pale, shetani amelete akiwa na uhakika kabisa hiki lazima kitavutia huyu Francis ili asiweze kujua ukweli, na mimi nakuamilia mahali pale.
Aha. Asante kwa hao waimbaji, sijui nani anaweza ongea waimbaji, mpe mwalimu. Mwalimu, unajua jambo la nyimbo ni jambo ambalo shetani analifahamu vizuri. Sijui ni vipi shetani anaweza weka kama kizuizi tena katika kuingia, si kwa ubaya.
Umetaja juu ya uimbaji. Nataka kusema ya kwamba shetani hufurahia sana kuleta kiburi ndani ya uimbaji. Kitu anapenda ni
vizuri, ni wewe mwenyewe umesema, ndio, endelea.
Anapoleta kiburi, mtu anajihisi jinsi vile anavyoimba, anakuwa na msisimuko wa hali ya juu. Kupitia hapo hicho kiburi kinamwingilia hapo.
Sasa unapotea na uko ndani ya nyumba.
Sasa unapotea na uko ndani. Nataka kusema ya kwamba kazi ya uimbaji Shetani akitaka kutawala sana sana wakati umebarikiwa na sauti nzuri. Hapo shetani anapenda yule akona sauti nzuri, kupitia hapo ndiye anaingilia na ili hicho kikundi kama hao waimbaji wakaweze kupotea.
Ndio.
Kwa hivyo hapo ndipo shetani anafurahia katika hali ya kikundi. Na mtazamo wa kikundi unapoonekana, watu wanasema wanaimba vizuri, lakini ndani yao kuna jambo fulani. Na hilo jambo linaweza fanya ama hali ile ya kusifiwa, unanisifu jinsi vile nafanya nini? Naimba.
Asante.
Hapo ndipo ningeongezea mwalimu.
Mwalimu James, kwa kumalizia hapo tunakuta kwamba mstari wa 13 nafikiri ndio kuna mambo mazito pale hapo katika mstari wa 13. Tunakuta kwamba kuna kazi ambayo shetani anafanya, lakini malaika pia wanafanya kazi nyuma. Wanasema kwamba na ule ambaye ni mfalme wa Persia ama wa Uajemi akamzuia mpaka Mikaeli akafanya nini?
Akaingilia.
Akaingilia. Sasa ndio tunasema tunaona kwamba kuna kazi nyuma ya pazia ambayo nafikiri mwalimu alikuwa ameigusia kidogo, nyuma ya pazia, na mwalimu Wesley pia aliongea, ambaye ni kubwa sana. Je, hiyo kazi kwa sasa ni kazi gani inaendelea ambaye ni nyuma ya pazia ile hatuwezi ona lakini ipo?
Asante sana mwalimu. Hebu tusomewe kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15.
Mwanzo 3.
Tuone kwamba huu ni kama unabii fulani ambao ulipeanwa pale mwanzo kwamba hizi ni vita zitakuwa. Na hizi vita zinaonekana ni kama hazina mwisho mpaka Kristo mwenyewe akuje. Hebu tusomewe tusikie.
Mwanzo 3:15.
15.
Mwanzo 3:15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ndio.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Anapoongea hapa, Biblia inaongea kuhusu shetani ama nyoka pale mwanzo. Kwa hivyo inafananishwa ni nyoka ambao ni shetani mwenyewe. Hiyo iko katika Ufunuo 12 fungu la 10, fungu la 9 ambalo linasema kwamba nyoka ndiyo shetani. Na kwa hivyo sasa shetani na uzao wake anaambiwa kwamba wewe kupitia kwa uzao wako, mwanamke pia kupitia kwa uzao wake watakuwa na vita. Hizi vita mwanamke tunajua ni kanisa ambalo limezaliwa ndani ya Kristo. Unaposoma kitabu ambacho ni cha Waefeso 5:31 na 32 kwamba kanisa la Kristo ndilo mwanamke. Na kwa hivyo hizi vita zilianza mwanzo na zikatabiriwa kwamba zitapiganwa. Unapoenda tena tusomee tu, ninaomba Kwa haraka tu Waefeso 6 fungu la 12.
Mwalimu kwa haraka.
Tuone kwamba hizi ni vita ambazo zinatukia, sio zile za bunduki, sio zile za huta ama mishale.
Efeso 6:12.
Yes.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Yes. Yes. Amina. Kumaanisha kwamba kuna vita za giza na nuru zinazoendelea. Lakini uzuri ni kwamba vita za hizi zote Kristo ndiye anaongoza, kiongozi wa mwangaza wa nuru, na kwa hivyo lazima Wakristo watashinda.
Asante. Mwalimu Iruri, hapa tunaona kwamba ingawa shetani anasimama nyuma ya mfalme wa Uajemi, lakini bado kuna ushindi kwa watu wa Mungu, sio? Je, hebu pengine utueleze tu huu ushindi unatokana na nani? Kwa sababu hapa tunaambiwa ni Michael ama Mikaeli. Sasa unajua watu wengine wanasema Mikaeli ni malaika fulani mkuu, sijui kuna tafsiri nyingi tu uwanjani.
Ni kweli kwamba katika hali hiyo tunaona kwamba ushindi ambao unaopatikana kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Danieli 10 inamzungumzia ambaye ni Mikaeli, malaika mkuu. Lakini kwa kuitazama Biblia tunapokuwa tukizungumzia malaika mkuu, na hata hapo nyuma tulipokuwa tukizungumzia mfano wake na jinsi ambavyo alivyo, ni kweli kwamba wazi ni Kristo.
Ndio.
So hivyo ushindi huu unapatikana kutoka kwa Kristo, ambaye tunajua kwamba wakati wowote tunapokuwa katika hali ambayo ni ya kuingia katika maombi, ambapo tunapoingia katika maombi ni hali ambayo ni ya vita. Hivyo basi naye Kristo, kwa sababu tunajua kwamba alikufa kwa ajili yetu, tunajua kwamba ako pale katika mkono wa kiume wa Baba yake, akiwa katika hali ambayo ni ya kutuombea. Hivyo basi ushindi wetu tunapata kwa Kristo.
Mwalimu Peter, mwalimu mpe kipasa sauti mwalimu Petro. Mwalimu Petro, tunakuta kwamba ukisoma Wakolosai 2:15 ina, hebu tusomee na mwalimu Wycliffe 2:15.
Kitabu cha Wakolosai 2 15 inasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
15. Sasa tunakuta kwamba Yesu anatupa ushindi katika msalaba, anasema enzi na nini na nini. Sisi kama Wakristo, aya hiyo inatupa tumaini vipi?
Jambo ambalo liko mahali hapa ni kwamba sisi tukiwa Wakristo inatupatia ile hali ya kumtegemea Kristo katika mambo yote ya maisha.
Ndio.
Sababu kabla ya Kristo kuja, sisi wanadamu ambao tulikuwepo katika uso wa dunia, tulikuwa tunastahili kupotea kabisa.
Ndio.
Sasa Kristo
Kuangamia haswa.
Hasa Kristo wakati alipokuja, ile hali yetu ya kupotea, Kristo akaja akakirejesha kwa kukubali afe pale msalabani ili atuokoe.
Amina.
So tunatumaini kuu kwa Kristo Yesu kwa sababu alitutoa kutoka kwa mauti na kutukabidhi uzima wa milele.
Ndio. Na ushindi tumehakikishiwa.
Ndio hiyo.
Kuna mtu yote ana swali? Mtu yote ana swali, mpe kipaza sauti hapa nyuma. Unaweza sema jina lako ukipenda.
Naitwa Clifford Ondieki.
Clifford Ondieki.
Niko na swali na ninarejelea mstari wa 7 ambapo tukiangalia hulka za njozi unapata kwamba hapo kwa mstari wa 7 tunaambiwa kuna watu ambao walikuwa na Danieli.
Ndio.
Iweje sasa tena hawa watu wakuwe na Danieli? Na tunaelewa njozi, labda mtu utakuwa umelala kwako, njozi inakupeleka kwa nchi yenye si So hawa ni akina nani?
Swali nzuri sana. Asante sana. Aha, sijui mwalimu gani anataka kujibu. Mpe kipaza sauti.
Basi kwa majina ni Marita Wycliffe. Na natumai ya kwamba tunapoangalia
Hapa Wycliffe naona wamefika watatu. Endelea.
Tunapoangalia katika hali ya Danieli kuona hii njozi, tunaona ya kwamba anaonyeshwa vision, ile tunaitanga kwa vision.
Ndio.
Kwa hiyo maono ambayo anaona ni anatuelekeza katika siku zile za mwisho. Na kuna swali ambapo ulikuwa umeuliza.
Swali lake lilikuwa kwamba ako na watu pengine wanatembea kwa barabara, je, hatujaambiwa, lakini anaona njozi. Sasa anashindwa ni vipi tena anaona njozi na kuna watu wengine, na unajua hawa watu wao hawakuona. Biblia inasema wao hawakuona njozi ile. Ndio swali lake.
Acha nimjibu, tusome katika kitabu cha Isaya 33 mstari wake wa 13 hadi 15. Tutaona ni akina nani hao sasa. Manake,
Kwa haraka Mwalimu Wycliffe.
33 kuanzia 10 na
Isaya 33:13 inasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kirini uweza wangu.
Ndio.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida impatikanayo kwa dhuluma, akungutaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu.
Aya kali sana hiyo.
Kwa hivyo tunapoangalia ili tuone hao watu ni akina nani, Danieli kwanza anasema ya kwamba wakati aliona yule mtu aliyetokea pale na bila alikuwa amevalia, bila alikuwa anaonekana, hao watu walitoroka. Lakini yule alisimama peke yake ni nani? Ni Danieli. Na hapa hapa tunaona ya kwamba yule mtu alikuwa ni moto wa ulao. Na tunapoangalia hapo pia wale ambao watakaoona huo moto ulao, maana yake tunaposema tunajua ya kwamba ni Kristo.
Ndio.
Watatoroka. Kwa hivyo wale watu ambao waliona katika Yeah, waliona tu ni wenye dhambi ndio hao walikuwa hapo.
Watatafuta mawe ya waangukie. Asante sana.
Wakatoroka.
Kuna mtu mwingine ana swali lingine? Swali lingine, kuna swali hapo nyuma. Unaitwa nani brother?
Kwa majina ni Anthony Mwangi.
Anthony Mwangi, endelea.
Ndio, swali yangu ni hili. Leo hili tumeona Danieli akiwa amesimama pande ule. Nao kanisa stahili isimame vipi?
Rudia swali kidogo mwalimu ili lieleweke.
Leo hili tumeona Danieli akiwa amesimama na hawezi kuogopa. Ni kwa sababu gani yeye hakuogopa ili hali wengine wakatoroka?
Ingawa limejibiwa kwa kiasi kikubwa na aya za ndugu yetu, kwa sababu tunaonyesha kwamba wale wanaotoroka ni si wenye haki, na inawezekana hata Yesu akija kuna watu ndani ya kanisa watatoroka, kwa sababu walikaa karibu na Kristo lakini hawamjui. Unajua ukisoma Mathayo 7:21 inasema, si wote wasemao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbinguni, bali wale watendao mapenzi ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Wengi watakuja kwangu wakisema, tulifanya nini? Tulifufua wafu kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi. Nami nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu, sifanye nini? Siwajui. Sasa inawezekana kwamba unaimba kama malaika, inawezekana unahubiri kama sisi, unafanya TV kama sisi, lakini Mungu hakujui wala mbinguni hauhesabiki. Wewe si mtu huko. Na kuna watu ambao tunadharau hapa, huenda mbinguni majina yao ni makubwa sana. Inawezekana. Nafikiri kuna kitu swali ama unataka kuongeza kitu? Swali, lakini dakika zetu zimeisha, lakini kwa sababu yako tu ndakupa muda mfupi.
Okay, asante sana. Majina yangu ni Daniel Angat. Nilikuwa nataka niulize swali kama sisi wabalozi wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunapokuwa katika ulimwengu huu, kwa kuwa tumepata kujua kwamba kuna vita baina ya nuru na giza.
Na giza.
Sasa hivyo basi nilikuwa nikiuliza kama washiriki wenzangu ambaye ni balozi wa Mwenyezi Mungu kwamba tunapopitia majaribu na machanga ya dunia hii, sisi kama watu wa Mwenyezi Mungu unastahili sisi tufanye nini?
Inastahili tufanye nini? Mwalimu Wesley.
Asante kwa swali hilo. Kama wana wa Mungu tuwe na imani, jambo la kwanza, na kuwa na imani ni kupitia nini?
Katika maandiko.
Neno la Mungu na kupitia maombi. Danieli alipokuwa na majaribu alifanya nini?
Aliomba.
Aliomba. Yo, jambo kuu ambao nafanya ni nini? Ni kuomba na kuwa na imani kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Kristo. Asante sana. Nafikiri kwa sababu ya muda, walimu, nikubali tu nikatie pale, na tunashukuru sana watu wetu wa hapa Kamiti wa hapa Naivasha. Hilo neno Kamiti liko katika kinywa changu. Wa hapa Naivasha, tunajua kwamba siku nyingine tutapata tena nafasi ya kuja huku kwenu na tutakuja tena mbio. Kabla tufunge kipindi chetu, ningependa mchungaji wetu, pastor wetu Agri Okeo atufungue kwa ombi.
Basi tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii ambayo tumeweza kuwa naye katika gereza kuu la Naivasha. Ombi letu ni Mungu ya kwamba tunapokuwa katika ulimwengu huu, tunapokuwa katika matatizo, tunapokuwa na mambo mengi, tunaomba ya kwamba tuweze kupata nguvu kupitia Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.
Amen.
Mungu wetu, tunaomba ya kwamba hata tunapokuwa katika magereza, tujue ya kwamba ile ushindi Kristo ameleta, hata ameleta kwa sababu ya wale ambao bado wako magerezani. Jina lako litukuzwe tunapomaliza kipindi hiki. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba utupee nafasi ya kwamba siku ile utakaporudi nasi tuwe wale ambao watakuja kukulaki, sio wale ambao watatoroka, ili tuweze kupata mahali ya kujificha. Jina lako litukuzwe na uweze kubariki Hope Channel ili hii kazi mzuri ambao wanafanya Mungu iweze kuleta watu wengi katika ufalme wako. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tunapoamini.
Amen. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi jioni ya leo, na leo hii kama tulivyokuambia hapo mapema, sisi tuko katika eneo la Naivasha, na huenda ikawa wiki ijayo bado tutabaki huku Naivasha, lakini leo hii tunafunga jamvi tukisema Mungu akubariki na usiende mbali, bado kuna vipindi ambavyo vimeandaliwa kwa sababu yako usiku wa leo. Mungu akubariki.